Vikwazo vilivyowekewa Niger na Jumuia ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS. Ni mandhari ya mamia ya malori na mizigo kwenye mpaka kati ya Niger na jirani yake Benin. Na wakati huo huo, mamia ya watu wanatumia ngarawa na maboti kusafiri kati ya nchi hizo baada ya baraza la kijeshi kufunga daraja kuu kati ya mji wa Malanville Benin na ule wa Gaya nchini Niger. Abdushakur Aboud anatuarifu kuhusu madhila yanayowakumba wananchi wa nchi hizo mbili kutokana na vikwazo vya ECOWAS.
Msururu mrefu wa mamia malori unaonekana kufika umbali wa kilomita kadhaa karibu na mpaka wa kaskazini wa Benin na Niger, yakiwa wamepakiza mizigo ambayo nyingi zinaharibika na madereva wakiwa wamekwama kwa karibu miezi miwili sasa. Abdul Majid, msaidizi wa dereva kutoka Niger, anasema walitoka Benin karibu siku 50 zilizopita na wamekwama hivi sasa katika mji wa Malanville.
Nous, on a chargé conteneur.
Tumepakiza makontena na yamejaa matairi.
C'est mieux dedans.
Kwetu sisi ni afadhali kidogo, lakini kwa wengine waliopakiza mpunga yote imeloa.
Nous, c'est un peu mieux, mais les autres qui ont les riz, tout c'est mouillé.
Unga wa mhogo umeloa kutokana na mvua na hata kuoza.
Les garis, c'est mouillé, tout c'est gâté.
Sasa madereva wanasema si vikwazo dhidi ya mapinduzi na kufungwa kwa mipaka ndio inawakera zaidi, bali ni shehena zao kuoza na wameishiwa fedha na hawana mawasiliano na familia zao.
On n'a rien. On est ici. Si on a tombé malade ici, on est ici.
Hatuna chochote kilichobaki na bado tuko hapa.
Il n'y a rien.
Tukiwa wagonjwa hakuna kituo cha kutupatia huduma.
S'il te plaît, dans cas, nous faire une effort de l'ouvrir, nous, on va passer.
Tafadhali waambie wafanye jitihada ili kufungua mpaka tuweze kupita, watuonee huruma.
Jumuiya ya mataifa 15 ya ECOWAS ililiwekea vikwazo vya kiuchumi na kibiashara baraza la kijeshi la Niger na kuitishia kwamba itaivamia ili kurudisha utawala wa kidemokrasia. Kutokana na hatua hiyo, baraza la kijeshi linaloongozwa na Jenerali Abdourahamane Tchiani lililomwondoa madarakani Mohamed Bazoum liliamua kufunga daraja kuu linaounganisha nchi yake na Benin. Kituo cha Malanville kimegeuka hivi sasa kuwa mahala ya kuegeza malori ambako madereva wanalala, wanacheza karata, wanapika na kujaribu kukabiliana na maisha ya siku hadi siku wakisubiri suluhisho kupatikana. Mapema mwezi huu Umoja wa Mataifa umesema karibu tani 7,300 za msaada wa chakula uliokuwa unapelekwa Niger umekwama kutokana na kufungwa kwa mpaka. Vikwazo hivyo vimesababisha bei za bidhaa kupanda na kuwepo na upungufu katika mataifa jirani kama vile Ghana, Ivory Coast na Togo upande wa kusini. Kabla ya mapinduzi, gunia la kilo 100 la kitunguu lilikuwa linauzwa Ghana kwa dola 61. Hii leo likipatikana ni dola 105. Niger ni mzalishaji mkuu wa kitunguu, mtama na unga wa mhogo katika kanda hiyo. Mbali na tatizo hilo, usafiri wa raia katika nchi hizo mbili pia umeathirika vibaya na hivyo kuwalazimisha wakazi kutumia ngarawa za hatari na maboti kuvuka mto Niger kuweza kufanya safari zao. Chabi Nuru ni mchukuzi wa mizigo.
Il y a des syndicats. Chaque cas qui vient, on a un groupe.
Hapa kuna vyama vya wafanyakazi. Kila basi au gari linalofika hapa linaleta makundi ya abiria.
Et le groupe suit les passagers et ils viennent nous donner les pirogues. Et la sécurité aussi, les policiers viennent faire le travail correctement.
Wanatukabidhi alafu tunawapeleka kwenye waendesha ngarawa.
On les apprécie.
Polisi pia wanakuja na kufanya kazi zao.
Oui, on les apprécie. Avec ce qui se passe.
Tunawashukuru, lakini tunatumaini serikali itafungua mpaka.
Mais on souhaite le gouvernement, pour que le gouvernement, ils n'ont qu'à essayer d'ouvrir la frontière.
Boti ambazo zilikuwa zinasafirisha mafuta kwenye mto Niger zimeacha biashara hiyo kwa sababu hakuna tena mafuta kutokana na vikwazo na usalama umeongezeka. Hivyo hivi sasa zinasafirisha kila kitu kuanzia pikipiki, chakula, mifugo pamoja na binadamu, na abiria wanasema bei zimepanda mara 10. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo ya kimataifa ndo tunakamilisha taarifa zetu kuu kwa hivi sasa. Inshallah.